Jamani, jina lako Yesu nakutamani sana. Na by the way, I realized something when I was listening to this song. You know, Moses wanted to see God. And if you want to see God, by the way, na macho yake, there are some of the ministrations, by the way, when you're doing, hebu enda ujiulize kaswali kengine pia. Na by the way, nimesema nataka Mungu. Eh? Am I really worth to see God? Because he's holy. And sometimes I remember the men of God, even God could call them on the mountain. And then Mungu ni sauti tu watu wanasikia, ni sauti tu. There is a song ya kitambo ilikuwa inasemanga unifinyange. Manze, there is a season I sang that song in church. Sikuwa nimefinywangwa. After some time kidogo, I experienced kufinywangwa. So sometimes when you feel this song very well, pia jiulize, by the what does this song say in my life today in this season? Amen. Karibuni sana. My sound man, I think we are not okay bado. So watch our work on it so that we of God vizuri, because it is time to hear the word of God. And it is going to be a wonderful afternoon, by the way. I can see you people really love. Kuna watu wengi sana wame tune in sana pale nyumbani, and I thank God for you, because this afternoon it is just for us to hear God. Asante sana. If it's okay, just give me. It's okay, it's okay, sir. Asante. Thank you. Yes, asante sana. So asanteni sana kwa wale ambao wanatufuatilia pale nyumbani. Mungu awabariki sana. So karibu sana mtumishi wa Mungu. Just use your mic.
Thank you.
Karibu sana EBN TV.
Yes.
We had a friend, we call him our friend already, Bishop Peter Kitheka, who was really a blessing here. And he's the one also recommended us. Akatuambia, I want my friend to come. And we thank God that you are here. So I want just you to say hi to us. Tuambie unaitwa nani, ukatokea wapi mchungaji, nitakuwa baraka sana.
Thank you. Thank you very much. I'm glad to be in EBN for the first time.
Amen. Yes. Mm.
My name is Julius Matei. I am born from Kitui, but I'm a pastor in Mlolongo Ufufuo na Uzima Church.
Yes. Ah, uh-huh. Yes. Amen.
I've been a pastor with Ufufuo now for the last 6 years.
6 years.
Yeah, and I thank God.
How is the experience, sir?
Let me say that being a pastor is not an easy job.
Uh-huh.
It's not easy.
Yes.
Sometimes it makes somebody cry.
Yes.
Sometimes you feel like quitting.
Yes.
But then when you have a call, you cannot quit it.
Mm-hmm. You know.
You might think of quitting, but then there is some power that will push you to continue.
Yes. Wow.
That's why I've loved the Lord. He's so encouraging. When I'm so down, He lifts me up.
Amen. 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 There was a friend pastor of mine was telling me, Teddy, as a pastor, at 7 a.m.
Yes.
someone is calling me to pray for them. Wanaenda safari. I pray for them. In the afternoon, mtu ananipigia, wamefiwa. Saa 9 mtu anapiga simu ni birthday. So unashindwa, your feelings are joy, saa zingine cry.
I'm telling you, it is so challenging. Even not, thank God for that one was being called during the day.
Yes. Yes.
I'm called at night, saa 6 usiku napigiwa simu, mtoto ni mgonjwa.
Mm. Mm. Yes.
I remember a day when I was so tired and somebody called me at around 1 a.m.
Mm. Yes.
Told me, tuko na mtu mgonjwa sana, tafadhali kuja, hata don't pray, come.
Just for prayers. Mm, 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 mm.
I said, I can't.
Yes.
We are coming for you.
Yes.
And for sure, I realized. And my wife encouraged me that night. He told me, just go and see.
Yes. Mm.
And when I went, somebody had already slept with the Lord.
Mm. Oh my God.
But then, because they had called me to pray, I decided to pray.
Mm. Yes.
I prayed for 1.5 hours, and the guy woke up.
Mchungaji, tutarudi kwa hilo. We need to talk more. We need to talk more. And I think this now takes us through to our topic of the day, restoration. Some of us actually, tukiomba tunaambianga tu Mungu, restore. Hey, I have lost money, God, restore for me. Oh God, I was doing this and that. Hata wenye wanafanya vitu ambazo zimfurahishi Mungu. Some others are gambling even school fees. And they're like, God, help me to restore this one. It was not intentionally. So, but we really don't know the meaning of restoration, the power behind restoration. Who is restoring and what is even this thing about restoration? So, man of God, now that you have mentioned that, because you have said someone had already slept, but after you have prayed, God restored. Not you. He only used you. He only used you. Pick it from there.
Amen. Thank you, thank you, thank you. Let me say the word restoration means, literally means returning something to the original state, or returning something to the former honor, or returning something to its place.
Mm. Wow. Mm. Yes.
So when we talk of restoration in the Word of God, first of all, we ask ourselves, what had happened to us?
Yes. Mm. Mm. Wow.
One, you realize that we all belong to God.
Yes.
God created us with his own image and likeness.
Mm. Yes.
And he placed us in a place for honor.
Yes.
But then, therefore, who is referred to as a thief came and lied to a man.
Mm. Yeah.
So man lost his state, lost his glory, lost his honor, and he lost his relationship with God, who is his maker.
Yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
So there is that need now for this man who lost his relationship with God to be restored back to God.
Mm. Yes. Mm.
But then you realize, even today, the same, same devil, the same, same Satan, ambaye alimdanganya Adamu na Hawa, hapo leo anaendelea kudanganya watu na kuwaiba.
Mm. Yes. Ndio. Ndio. Mm. Yes.
Ndio maana kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 10 na mstari wa 10 inasema mwivi aji ila aibe.
Mm. Yes. Mm.
Kwa hivyo shetani akija, kazi yake ya kwanza ni kuiba.
Yes. Mm.
Akikuiba amekutoa mahali ulikuwa, amekutoa katika ile hali yako.
Ndio.
Jambo la pili, achinje.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo anakuja anakuua, anakuiba, anakuua.
Mm.
Na jambo la tatu, anakuharibu, anakudestroy.
Mm. Yes. Mm.
So out of that state, that's where now we need some power to restore us back to our relationship with God.
Mm. Yes. Amen.
So today I think we'll talk about that relationship, that restoration to the relationship with God.
Mm. Yes. Yes.
But then also you realize that there are people who have been stolen, yes.
Mm.
But then also therefore take some other things from them.
Mm.
Kuna kitu kimeongelewa sana na watu kinaitwa nyota, ambayo mtu anapokonywa nyota, anaibiwa nyota yake.
Yes. Yes.
Ukitembea mitaani utaona vibao vimeandikwa, mganga wa kienyeji anarudisha watu nyota, anafanya hiki na vitu kama hivyo.
Yes. Yeah.
But then there is that power that can restore that star.
Mm. Yes. Yes.
What is that star?
Mm-hmm.
Star ama nyota ni that God's intention. The God's intention in a man.
Mm. Wow. God's intention.
Ama God's purpose for a man.
Mm. Yes.
Kila mtu anapokuja duniani, Mungu anakuwa na kusudi na yeye.
Mm. Yes.
Na lile kusudi ndilo linaitwa nyota.
Wow.
Sasa shetani akiondoa lile kusudi, anakuharibu kabisa.
Ndio. Ah.
Kwa mfano ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 2, ukianza mstari wa kwanza ukiteremka unasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi siku za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Wow. Mm. Mm. Ndio. Mm. Yes. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa swali ni kwamba hawa watu wamekuja wanasema yuko wapi aliyezaliwa?
Mm.
Ni katoto kamezaliwa, lakini wanasema aliyezaliwa mfalme.
Ndio. Mm.
Kwa nini mnajua ni mfalme? Sote tunajiuliza kwa nini tunajua huyu ni mfalme?
Ndio.
Sasa wanajibu, kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Nyota yake. Ah.
Sasa ile nyota ni kiashiria ya kwamba huyu mtoto aliyezaliwa, tunamuona mtoto, sisi tunaona katoto kalio mikononi mwa Mary, lakini kuna mtaalamu mwingine ameona kitu kingine zaidi ya kwamba huyu ni mfalme.
Mm. Ndio. Amen.
Sasa hicho walichokiona ndio inaitwa nyota, lakini ndio Sababu kuu ya Yesu kuja duniani, amekuja kama mfalme.
Mm. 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 Yes.
Kwa hivyo kila mtu anapokuja duniani anakuja na sababu.
Yes. Yes.
Lakini shetani akiona ile sababu, akiona ile kusudi, anaweza akaliondoa.
Wow.
Ndio unaona mtu leo amekuwa mtu mzuri tu. You have friends who are okay, but after some time anabadilika.
Yes. They change.
They change, wanakuwa tofauti, hujui kwa nini.
Yes. Yeah.
Kuna kitu kimemtendekea.
Yeah, kuna kitu imeibwa.
Kuna kitu kimeibiwa pale.
Kusudi.
Lile kusudi lake hapa duniani limeibiwa.
Ah.
Sasa anaanza kula miraa, anaanza kunywa pombe, anaanza kufanya mambo mengine, unashindwa nini?
Amen.
Unaona mwingine ni binti mzuri sana, mzuri kabisa.
Wow. Yes.
Lakini hakuna mwanaume anamuuliza sasa. Yuko tu. Yaani lishaondolewa, sasa hawezi akaoleka.
Kusudi lilipisha kuchukuliwa. Ah. Yeah.
Anahitaji restoration.
Amen.
Kuna nguvu ya Yesu Kristo ambaye alikuja kwa sababu hiyo. Yes, kurudisha hicho ambacho shetani amekiiba.
Yes. Wow.
Yes.
Kwamba kusudi likishachukuliwa unabaki mtu ambaye, alafu nimependa vile umeusema, umemwanza kwa kusema kwamba kwanza inafaa tujiulize nini kilifanyika, ni nini kilifanyika. Kwa hivyo kama kusudi la Mungu limetolewa, ni sababu mtu anabadilika sana. Nataka sasa in the next 5 minutes, mtumishi, I want you now to take us through this. And I know this is what people want, and inakuja design yenye hata mimi sikuwa nimeexpect. It's so powerful in a way that I never even knew this other side, that actually restoration is being restored from that thing that God had intended in our lives. And that is one of the things that most of us we are struggling with, because it has already gone. Tunafanya yote lakini hatujui vile tunaweza rudisha tena. So I want you to take us through to know how do we even now win it back, win that relationship back, that original relationship that we had with God. How do we now get it back? Asante sana.
Yes. God, when Adam and Eve lost that relationship, God came and slaughtered a lamb for them and clothed them. That clothing showed kind of restoration. But then it was an indication of a lamb of God that was to come later, with Jesus Christ. Now Jesus Christ comes as a lamb of God to restore that which was lost. The Bible says he came to find and save that which was lost. So we were lost. So when we accept Jesus, we are restored back to him. In the book of John chapter 1, verses 11 says, alikuja kwake na wale walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo, hiyo uwezo hiyo wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa unapopewa ule uwezo wa kufanyika, unabadilishwa kutoka yule mtu aliyekuwa amepotea, unafanywa mtoto wa Mungu. Na kama umefanyika mtoto wa Mungu, sasa unakuwa kama unarudi kwa your state ile uliumbwa nayo. Kule kufanyika mtoto wa Mungu ndio kurudishwa kwenye ile state. Yes.
This is great sana. Na mtumishi, ni swali tu ambayo nimeona hapa, mtu anauliza, is it possible that if someone is fighting for their life, almost, acha nisome vile amesema.
Yeah.
Teddy Psalmist anaitwa Susan anasema, "Teddy Psalmist, niulizie mtumishi, because I lost my parent. My parent really wanted for a pastor to pray for him to be revived back to life. But after the pastor praying about restoration, we still lost my parent."
Okay. I want to say that it is possible. It is possible.
Yes.
One, because everything we have to base it from the Bible. There is a person in the Bible who got sick.
Yes.
Aligonjeka na baadaye akafa. Na wakati amegonjeka, dada zake wakamtumana Yesu Kristo, njoo utusaidie.
Yes. Yes.
Yesu akachelewa siku 4. Jamaa akafa, akazikwa, ambaye anaitwa Lazarus.
Ndio. Yes.
Ile John 11 akazikwa.
Alipo Yesu alikuja baadaye, baada ya siku 4 akamkuta kaburini.
Yes. Mm.
Sio was not, he had already died.
Yes. Already died.
He had already died, buried and started to rot.
Gone. Na amezikwa.
Kwa hivyo alikuwa ameanza kuoza.
Yes. Yes.
Yesu akaja akamwita, akamwambia njoo.
Mm. Ndio. Ndio.
So mtu anaweza akapona akiwa ako maututi, anaweza akafufuka, anaweza akapona.
Mm. Mm-hmm.
Mtu anaweza kufufuka akiwa amezikwa, akiwa amekufa, kufa kabisa, anaweza akafufuka.
Mm-hmm. Wow.
Lakini pia mtu anaweza asifufuke, kwa sababu kuna kufa kule kwa kawaida na kunaweza ukafa ambayo kifo ambacho sio cha kawaida.
Mm. Mm. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba msiongope wale wanaua mwili. Kwa hivyo kuna watu wanaua mwili lakini hawezi fanya roho kitu.
Yes.
Kwa hivyo kuna watu wanaua mwili. Kwa hivyo ukiuawa na watu unaweza ukarudi.
Yes. Mm-hmm.
Yes.
Kuna watu wanauawa mwili, kuna watu
Yes, unaamua. Wanaua kabisa. Msiongope wao wanaoua mwili.
Ndio. Yeah.
Alafu pia Biblia inasema ya kwamba mliwaua wale wasiotakiwa kuuawa, mkawaacha hai wasiotakiwa kuwa hai.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtu ameuawa akiwa hatakiwi kuuawa. Huyo akikufa akiwa hatakiwi, tunamrudisha. Kwa kawaida mimi kama pastor siwezi sika mtu. Nikiitwa kwa mazishi nikasike mtu, siwezi sika mtu aliye below 70 years.
Mm.
Kwa nini? Yesu alisema Mathayo 10 starting from verse 7, katika kuenenda kwenu hubirini mkisema ufalme wa Mungu umekaribia.
Mm. Yes. Ndio. Mm.
Verse 8, poseni wagonjwa.
Ndio.
Mstari unaofuata hapo, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Mm. Yes. Mm.
Mmepewa bure, toeni bure.
Mm.
Sasa tunaona watu wagonjwa wakiombewa.
Mm.
Ushawahi ona wagonjwa wakiombewa, alafu mapepo yanatolewa. Lakini hii kafasi kingine tutakapeleka wapi? Fufueni wafu. Kuna mfu atakuja kanisani? No. Tunakutana naye kwa mazishi ama moshari.
Ndio.
Kwa hivyo mimi mtu akifa ambaye ako below 70 lazima nimwombee afufuke. Akifufuka sawa, asipofufuka sawa.
Mm.
Sio kila mtu mgonjwa anakuja kanisani tunaombea anapona.
Ndio.
Wanapona wengi, kuna wengine wapone.
Ndio. Ndio.
Sasa nikiombea mtu akosa kufufuka, kwani kuna shida? Kwa hivyo nafufua wafu wanafufuka.
Amen.
Yes.
Mtumishi, mtu anauliza hapa mmoja, Cynthia anauliza, ameshapata ufahamu kwamba Mungu anarejesha. Amemwomba Mungu miaka nenda miaka rudi, bado halifanyiki.
Anataka kurejeshewa yeye ama kitu fulani. Nimpe mfano fulani.
Mm.
Mwaka 2020, 2018, I met a woman, a lady who is also a member of my church.
Mm. Yes. Mm.
And she told me I was married.
Mm.
I once was married. Na tukaachana mume wangu na ni miaka kadhaa.
Mm. Ndio. Mm.
Miaka zaidi ya 10 na kitu tumeachana.
Yes. Yes.
Na vile nimeokoka, ninahisi nataka mume wangu arudi.
Mm.
Na tukaanza maombi wakati ule.
Ndio.
Tumeomba, tumeomba, tumeomba.
Mm.
Lakini for all those years, wakati naongea hivi, huyo tunaomba naye anasikia.
Ndio.
Washirika kanisani wanasikia maneno ninayoyasema.
Mm.
Last Sunday we were celebrating restoration of that door.
Mm. Wow.
Huyo mume aliyetoweka na tukaanza maombi 2018, hakurudi mpaka wiki iliyopita ndio amerudi.
Mm. Yes. Mm.
Nikamfanyia utaratibu wote na wakaungana tena na familia yake.
Yes.
Kwa hivyo usijali muda ulioungojea.
Wow. Mm.
Abraham aliahidiwa mtoto na Mungu, akangojea miaka 25.
Yes. Mm.
Sasa sinzi hujangojea miaka 25, zidi kuvumilia, utapata jibu.
Mm. Yes. Amen.
Mungu ni mwaminifu sana.
Haya, hivi ndio watu wanasema pale kwa Facebook. Hadasa anasema so powerful. Hadasa Esther. Norbert Ndayizeye anasema yes true, si kila mtu anaomba anapona. Katika jina la Yesu. Jay Mwendo anasema wafu wanafufuka. Amen. Asante sana. Amen. Mwingine hapa kunayo namba anatafuta, happy to see my dad in the Lord on air. Barikiweni sana. Jennifer from Ufufuo Uzima Mlolongo. Cynthia anasema restoration, I make a fire.
Jamani, mbona zinapotea pale? Sawa tu, shetani pia wewe tunakukemea, rejesha, Mungu arejeshe kwa
Rejesha.
Haya, Jen ndani anasema naamini pia nami nitapata jibu katika jina la Yesu. Aha, amen. Mtumishi wetu ambaye anaitwa Milka Atieno anasema ana follow, anabarikiwa. Mwingine hapa anaitwa Carl Mbondo. Okay, sawa, asante. Kilifi County imesimama ili kusikiliza na kutazama kusudi lake. Njooni, njooni, amen sana. Anaitwa Moise Nuhu. Hairin Iril Nduku anasema haleluya, mimi ni mwana wa Mungu na kuelewa sana Baba. Amen. Kusudi langu litabaki katika jina la Yesu. Amen. Unajua message zikiwanga mingi, mtumishi zikiingia mingi, napata zinaficha zingine. Tutakuwa tunazirejelea kidogo. Labda kuna wale watu wanauliza, what are now the keys that I need to follow for me to receive my restoration? Because now this thing also needs a way that someone is ready. It's either because kila shetani ama kila mtu ambaye unapigana naye lazima ujipange.
Yes.
Nje kuna hizi njia ambazo mtu anaweza fanya sasa ili apate urejesho. Kusikue kwamba mtu amekuwa, kwa sababu nimependa vile umemjibu huyu. Amesema kwamba hata umesema kwamba kuna yule ambaye alingojea kujibiwa kupata mtoto. Na nakumbuka pia huyo bibi yake alikuwa anacheka pale kwa tent pale nyuma.
Yeah.
Anacheka na kile kicheko cha kudoubt, ati hapana, hiyo at this age haiwezekani.
Kenje.
Yes, kwa hivyo ningependa labda kama kuna those keys that someone has to follow maybe in this case for restoration.
Yes. You realize that Abraham was referred to as a father of faith. He's referred to as father of faith because he's toned with his faith.
Yes.
But now there are some people who are not in a state to believe. For example, unakutana na mtu ambaye yeye ni mlevi, ajui kama ako na familia, ajitambui.
Ndio.
Huyo sasa yeye mwenyewe hawezi akajisaidia.
Yes.
Anahitaji mtu anayeelewa hiyo state na aanze kumwombea kwa imani, kutoa kilicho ndani na kurudisha ile kusudi ya Mungu, airudishe ndani yake.
Yes. Amen.
Akirudisha tu hivi atageuka na atakuwa sawa.
Wow, wow, wow. Amen.
Nitoe mfano, nilikutana msichana mmoja wa form 3, alikuwa amerukwa na akili. Alikuwa hajitambui.
Ndio.
Kwa hivyo wazazi wake wanataka ombewe, lakini wakimletea mchungaji pale anamtandika makofi.
Yes.
Kasichana kadogo lakini kana nguvu, kanawatandika makofi.
Yes.
Lakini tulipoenda pale na wazee wa kanisa, nikaanza kumwombea. Tukamwombea siku ya kwanza, tukaondoka naye, kaja kanisa, tukamwombea siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne akarudi back to normal.
Yes.
Sasa huyo ukitarajia imani yake imponye, utafanya kazi ya bure, kwa sababu hajitambui, sio yeye.
Ukweli. Yes.
Amefaliwa na mwingine, na huyo mwingine anamcontrol. Na huyo anayemcontrol sasa hataki urejesho, anataka akae pale.
Yes. Akae pale.
So kuna wale ambao wao wenyewe hawawezi wakajiaminia.
Ndio.
Lakini sasa kuna mtu ambaye ako sawa, anajielewa, anaomba, lakini mambo hayaendi sawa.
Yes.
Huyo cha kufanya ni kujua ya kwamba Mungu anasikia maombi. Na hakuna ombi hata moja ambalo Mungu hatajibu.
Amen, amen. Amen.
Mungu atajibu maombi.
Amen.
Na jambo la tatu, ajue ya kwamba Mungu apendi huyo mtu akae katika state hiyo.
Yes.
Anasema katika kitabu cha Lamentations, Maombolezo sura ya 3 na ule mstari wa 33 ya kwamba Mungu hatamtupa mtu hata milele.
Yes. Yes.
Anjapo muhusunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa rehema zake.
Yes.
Kwa hivyo hata kama unaona hali ni mbaya, simama imara na imani.
Amen. Amen.
Kuna kitu siku hizi sitaki niingie upande ule sana, lakini wacha ninguzie kwa kusaidia mtu.
Yes.
Kuna watu wanaambiwa ili tatizo lako litoke ama lishe, Toa kiwango fulani cha fedha. Mimi hiyo sijaiona kwenye Biblia. Hiyo sijaiona. Siwezi toa 10,000 ili mambo yangu yarudi.
Ifufuliwe.
Hapana. Ukiona unaambiwa kiwango, unaweza ukatoa sadaka, yes, ambayo inatoka moyoni mwako mtoaji, sio kwa yule anayekuombea.
Ndio. Yes.
Sasa sadaka hairudishi. Jina la Yesu peke yake, mimi naamini jina la Yesu peke yake lina nguvu, lina uwezo, halihitaji msaada wa jambo lingine lolote, linajitosheleza.
Yes. Amen.
Kwa hivyo tunapoomba kwa jina la Yesu na tunamwamini na tunamtegemea, itakuja kutimia.
Amen.
Kwa hivyo issue ni moja, ni kuliamini jina la Yesu Kristo.
Kuliamini jina la Yesu.
Yes.
Asante sana. Haya, just quickly your messages here which are coming. What a powerful message. God bless you Mwalimu Pastor Emmanuel from Kakamega. Amen. Watu hapa wana chat kule sana wanabarikiwa. So powerful indeed. I'm blessed and elevate EBN TV. Keep it up Patrick Mwinzi. Amen sana. Asante. Lazima nirejeshewe in Jesus name. This is Suzy Mue. So powerful mtumishi wa Mungu. That is Mutio Christine. Amen sana. Asante. Kwa vile nimesema zinakuja mingi. Kuna Irene Mumbe anasema Lamentation 3:31 to 33. Amen, nimeiona pia hiyo. Amen, jina la Yesu ni jina kuu. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Hiyo ni Suzy. Watu hapa wanarudisha, wanatoa sadaka ya comments sana mingi sana, inakuja mingi sana. Mwingine hapa anasema nini? Anasema jamani, nakubaliana na wewe baba. Aha, wafu wafufuka. Amen, asante. Kuna zingine ambazo nazitafuta hapa. Aha, asante sana. I declare that today everything that have been stolen by devil must be restored in Jesus name. That is Jendanu. Nyota njoo kwa jina la Yesu. Masi Mudhoki. Ama kusudi, nimejifunza kitu kingine ni kusudi likichukuliwa. Victoria Sami anasema, Victoria Sami kutoka hapa Mlolongo, baba yangu ni mkuu kuliko wote. Neno hili lina nguvu kweli. Watching and listening from Kitengela, my spiritual father, that is Dennis Mwindi. Margaret Musyoka anasema kusudi langu halipindishwi na shetani. Nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Hairin anasema amina baba, narudishiwa nyota yangu kwa jina la Yesu. Nimependa vile watu wameichukulia hili neno. Lydia Kitheka anasema tunabarikiwa na wewe sana, my teacher, my pastor Ruiru. Amen. Masi Mudhoki, asante sana, nimeuona ujumbe wako. Hallelujah, we restore everything that was taken away from us in Jesus name. We are free. That is Linda Joshua. Amen. SNP Julius Mukomba, uje tufufue watu huku Malindi. Kuna mtu anakukaribisha mtumishi, anaitwa Moise Nuhu. Salamu kwa wingi kwako mtumishi kutoka kwa Kerry Carol. Mwingine nani hapa ambaye nilikuwa nimeona pia? Asante, I think ni hizo tu ndio nimeziona pale. At least nimejaribu yangu yote kuzisoma. Catherine, Eunice Munuve anasema hello man of God, getting you loud and clear, watching you from UAE Dubai. Hey, watu wa Dubai ndio hao. Hello man of Amen, asante. Asante. Hizo ndio sijaona swali. Kama una swali in the next 3 minutes, send the question. Kama uko na swali lolote, sasa ndio masaa ya kutuma hiyo swali. Itakuwa vizuri ukituma swali lako ili ukuwe sorted kabisa, ndio tukimaliza hapa mtu aende nyumbani akiwa amebarikiwa kabisa. Hii ni yangu tu sasa mtumishi. Is one of the things that I normally experience as a worship minister, that sometimes I'll feel as a worshipper that the me that was me yesterday, or rather the weeks ama months back, I'm not me. Hiyo process ya mtu kurealize there is something you're missing. How do we call it? Because unafika mahali una feel kama kana kwamba kuna nguvu fulani umepunguka, kuna yani kiroho unasikia kwamba no, this is not me. Mpaka mwenyewe hata ukishafanya huduma unasema hata kama watu wanasema nimebarikiwa, kuna vile ndio.
Yeah. Hiyo sasa inatokea pale labda kuna mambo ulikuwa unayafanya ama uyafanyi, ama wakati vita ya kiroho.
Ndio.
Unajua, unaposoma kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12 inasema, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza Na jeshi la pepo ambaya katika ulimwengu wa roho.
Yes. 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 Yes.
Sasa hizi vitu tunazopigana nazo hatuzioni.
Mm. Yes.
Na kwa sababu hatuzioni zinatupiga rohoni.
Mm.
Kwa hivyo utapata, unaweza ukashambuliwa rohoni, usijue kwamba kuna kitu kimefanyika, lakini unasikia ni kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Well.
You feel it's not. Ukisikia hivyo juu ya kwamba kuna vita imeimbuka mahali, inakulenga sana.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo cha msingi na cha kufanya pale, na wewe unaingia vitani kabisa na unashambulia.
Mm. Mm.
Maombi, kwa mfano, mtumishi wa Mungu awe ni mwimbaji, awe ni mchungaji, as long as unatumika, una vita kali.
Yes. Ndio.
Na vita ya shetani kudhoofisha kiroho, urudi chini kiwango fulani, ili akituma jaribu likupate kwa haraka.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba wakati huo unapaswa kufanya maombi.
Yes. Amen.
Na yale maombi unaomba pia yanapaswa yawe ni maombi inayohusiana na vita sana.
Mm. Mm.
Kwa mfano, unasoma andiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 na mstari wa pili na wa tatu.
Wow. Mm. Mm. Mm.
Nafikiri mstari wa 3.
Yes.
Inasema silaha za vita vyetu.
Mm.
Inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Mm. Yes.
Kwa maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zinaweza katika Bwana hata kuangusha ngome.
Mm. Mm.
Sasa hizo silaha ambazo tunazitumia unaanza kuwashambulia nazo, hizo ambazo sio za mwilini, ambazo hazionekani, unamshambulia hivi, utajisikia tu umeanza kupata nguvu, umeanza kuwa sawa.
Amen. Mm. Mm. Yes. Amen. Wow.
That feeling inakujia kwa kila mtu, hata kwa mhubiri. Kuna siku naweza anamka najisikia, yani hata inaweza kuwa ni siku ya Jumapili, najisikia kabisa hata sina nguvu ya kwenda kuhubiri.
Mm. Hapo ndio nimemaliza sasa. Jumapili na ndio.
Sina nguvu ya kwenda kuhubiri, yani fanyeje?
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndipo naanza kurusha silaha.
Mm. Amen.
Naanza kurusha silaha.
Wow. Asante sana.
Kwa sababu Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hivyo tunazivaa za nini?
Yeah.
Zinavaa turushe. Kwa hivyo unaanza kurusha, kushambulia huyu anayekushambulia.
Ndio.
Unarusha silaha ili umshambulie.
Yes. Kuna mtu anauliza tu, nadhani hii ni kicheko tu jamani. Anasema Teddy muulize imeenda wapi? Teddy muulize wa mchungaji. Nimeona swali kama hilo hapa. Kwa sababu Teddy, hebu uliza mtu wa Mungu. Hizo verses ameziandika kwa akili yao. We kuwa na that such kind of a pastor ni ngumu. Yaani neno la Mungu liko ndani yake. Anataja verses exactly vile ziko. So ni jibu hilo.
Neno la Mungu ndio chakula changu.
Mm.
Kwa hivyo mimi kila asubuhi, na ndio silaha ninayotumia.
Na umesema ndio silaha yenye uko nayo. Aha.
Kwa hivyo kwa sababu ndio silaha ninayotumia, lazima ikae kwa akili.
Mm. Ndio.
Kuna wakati Biblia itakuwa iko karibu.
Yes.
Na siombi tu maombi, naomba nikitaja neno la Mungu vile nasema.
Mm. Amen.
Ya Biblia inasema mkiomba sawasawa na mapenzi yangu nitajibu maombi.
Mm.
Sasa kama tunaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunayajua kwa njia gani?
Mm.
Tunajua kupitia neno lake. Kwa hivyo kama naomba kitu, naangalia ni wapi kuna andiko linalingana na hiyo kitu naombea.
Amen. Mm. Yes. Yes. Yes.
Yes.
Haya, asante basi. Mwisho mwisho tu tukimalizia. Eunice anasema scriptures on fingertips, loving it. Victoria anapiga firimbi. Mercy anasema nami kwa jina la Yesu everything is possible in Jesus name. Thanks mtumishi wa Mungu. We, inashangaza kweli kufahamu haya, sijui mko wapi mtu wa Mungu ili niwe nafika, kwa maana hii ni kali sana. Hapa tu EBN TV, pale kwa Facebook. Godfrey anasema, Godfrey Mwanga toka Dar es Salaam. Tania baba yangu wa kiroho, ongera sana, nipo live sana. Hey, amen sana. Haya mtumishi, kufikia hapo watu wakitaka mingi sasa wakuje class. Unajua kila mwalimu inasemekana ili mwalimu akuhudumia lazima utoe sadaka. Kwa leo tutoe sadaka. Kwa leo tutoe sadaka. Lakini ukienda class utatoa sadaka. Mtumishi, kanisa liko wapi?
Kanisa liko Mlolongo pale Sabaki.
Aha. Sabaki.
Yeah.
Sabaki.
Yeah.
Natembea very soon na DJ Show.
Karibu, welcome, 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 welcome.
Haya basi, nataka labda tu mtu ambaye anapitia kitu chochote pale nyumbani, nataka kwanza umu-encourage kwa sekunde kama 30, alafu labda dakika moja ama dakika 2 utuombee. Kwa Kuna mtu majira yangu na yake haifanani.
Yeah.
Majira yetu huwa kwa wakati mwingi sana hayafanani.
Mm.
Kwa hivyo labda kuna mtu anapitia chochote pale nyumbani na anahitaji maombi, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji tu neno la Mungu.
Mm. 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 Mm.
Na kwa kweli umekuwa baraka kwetu.
Mm.
Nikipenda tu nikupatie next maybe 2 minutes, you pray for us, pray for any person out there. Na pia labda kama kuna mtu ambaye hajaokoka, ni vizuri pia tumuinclude kwa hii itakuwa ya baraka sana.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yes.
Asante. Nataka niseme na mtu ambaye anaona mambo yake yamefungwa, hakuna kitu kinatokea. Kwenye kile kitabu cha Joel sura ya 2 na ule mstari wa 25, neno la Mungu linasema, nitarejesha vyote miaka yako, nitarejesha miaka yako iliyoliwa na nzige na mandumandu na tunundu na parare. Mungu ni Mungu wa urejesho, na chochote ambacho umekikosa, chochote ambacho umekitafuta kwa miaka mingi na ukipati, leo nataka nikutangazie Mungu wa urejesho anaweza akarejesha ndoa yako, akarejesha kazi. Umekosa kazi, umefutwa kazi, unahangaika, unateseka mahali ulipo, Mungu ako na uwezo wa kukurejesha na ako na uwezo kabisa wa kukufanya urudi kwenye state yako. Jambo muhimu ni kwamba muamini yeye, mkubali yeye na umpokee, atakufanya kuwa mtoto wake. Shetani huja siku zote ili aibe, achinje na aharibu, lakini kwa jina la Yesu wanaopokea Yesu Kristo anasema, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na uzima tele. Yesu leo anakupa uzima, anakutoa kwenye hiyo hali ya kuonewa, anakutoa kwenye hiyo hali hata ya magonjwa, anakurestore uwe na afya yako. Umetembea mahospitali mbalimbali, kama vile Yesu alimponya yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, hivyo hivyo anaweza akakuponya wewe uliongojeka mwaka mmoja, uliongojeka miaka 5, uliongojeka miaka mingi, Mungu anaweza akakuponya. Kwa hivyo leo I want to encourage you and I want to pray with you. Kabla sijaomba na wewe, ni vizuri wewe unayenisikiliza kutoka nyumbani ufanye maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yako. Na kama hilo ndilo ombi yako, omba hili ombi pamoja nami. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nibadilishe kutoka leo, kwa jina la Yesu, amen. Basi naomba na wewe kama ni mgonjwa, unaweza ukaekelea mkono wako kifuani. Kama unasikia kuna mambo yako unahitaji yarejeshwe, kuna nyota yako unasikia haipo, nataka niombe irejeshwe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, ninakupa sifa wakati huu na kuheshimu na kutukuza sana kwa sababu msikilizaji wangu huyu anayenisikiliza kutoka mbali. Ninaomba kama vile neno lako linasema kwamba mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Baba, mkono wako ukamguse mahali alipo katika jina la Yesu Kristo, ukamrejeshee ndoa yake huyu ambaye amehangaika akitafuta kuolewa, ukamrejeshee kwenye state yake ya kuoleka. Huyu ambaye ameteseka na kazi, ukamrejeshe akaweze kupata kazi. Huyu ambaye amehangaika kwa mambo mbalimbali, kwa magonjwa, ukamponye na kumrejeshea afya yake sawasawa na neno lako kwenye Yeremia 30 mstari wa 17 unaosema ya kwamba nitakurejeshea afya yako, nitakuponya majeraha yako. Baba, naomba urejesho kwa mgonjwa yeyote, urejesho kwa yeyote aliyepoteza tumaini, urejesho kwa yeyote anayeonewa na shetani. Na nguvu zako Bwana zikawe juu ya kila moja. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako. Nakupa sifa, heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Thank you so much. Hey, jamani, asante sana Pastor. Nimebarikiwa sana. Mimi nimetiwa moyo sana. Ujumbe ambazo utakaa tu chini peke yako upitie pale Facebook zimetumwa mingi. Mary John anasema this is so powerful, I feel blessed. Naomba urejesho wa kazi. That is Kanini, maombi ambayo pastor amefanya katika jina la Yesu. Victoria Sami, Suzy, Michael wote wamesema tu amen amen. Kuna Mwikali Loko, De Felix anasema the true gospel, keep it up papa. Yani kuna watu wametuma wengi sana jumbe pale mtumishi wakisema kwamba kwa kweli wamebarikiwa sana.
Na kuna maisha ya mtu pale nje yamebadilika kabisa. Nashukuru sana nawe pia hapa EBN TV. Mimi nimebarikiwa sana sana sana. Salimia tu familia yako pale nyumbani alafu tumalize.
Mimi natuma salamu zangu kwa mke wangu mpenzi Josephine na watoto wangu Javed Jibril na kanisa lote la Ufufuo na Uzima Mlolongo na makanisa yote ya Ufufuo na Uzima Kenya na makanisa yote tunaoshiriki pamoja. Na waona wanangu Sabak Youth Fellowship na wasalimu wote, lakini siwezi kumsahau askofu wangu mpenzi Peter Kitheka na familia yake na kanisa lake pale Ruiru.
Yes. Yes. Yes.
Na wasalimu, Mungu anawapenda, tuko pamoja.
Yes. Amen.
Amina.
Aya, asanteni sana. Thank you so much the family of Ufufuo Ministry. Mbarikiwe sana nyinyi wa baraka sana. And I can't wait for the next first week of the month again in March. I can't wait again to have you, Mtumishi. It's a blessing. We are looking forward to have you again. Will you love to come back?
Very much. I would like to come. I'm glad also to be here.
Asante sana.
You are so encouraging people.
Asante sana. Amen.
So I love you people.
Asante.
Yes.
Haya, kama unatutizama pale nyumbani, angalia simu yako hapa juu kuna kitu inaitwa follow. Unaweza tap to follow EBN TV. Kama unatuwatch EBN TV yangu inanionyesha kuna hapa follow, una tap to follow na una like pia, so that when we go live, vitu ni kwa wakati ambapo tunaenda live, show zetu, news, ama kama kuna show ingine, we ni kijana, kuna shows mingi ambazo tunatukwanga nazo hapa EBN TV. Tukienda live unaweza kuwa una watch. Kwa hivyo ningependa tu kama unatuwatch saa hii ungetupia tu follow pale, itakuwa baraka sana. Kwa hivyo because it's a worship Thursday, Tuesday, sorry, I want to leave DJ na playlist tu mimi, madakika ambazo zimebaki zote. Mimi nasema asanteni sana for tuning in, kwa kuwa baraka kwangu, kwa kuwa baraka kwa sisi pia kwetu, na kuwa baraka pia kwa EBN TV. Mimi nasema kwamba Mungu abariki sana na Mungu arejeshe jamani. Huu mwezi tunaongelea kuhusu restoration, and it's amazing that we have started with amazing and powerful man of God here who has really encouraged us, and I'm really charged personally. I'm really charged because I know now my space. The question is, what happened for me to lose? That is the first revelation that I have realized in this topic. I ask myself, what happened? What can I do now? And man of God has given us so much examples, and for us to use them, for us to be able to come back to normal. And I know pia nawe umebarikiwa sana. So God bless you all. We are going to meet again here on EBN TV on Thursday for Praise Thursday, and it's going to be powerful sana. We are also going to be having some artists coming through this Thursday. We are having Prosper Ndilima coming through, and also another young man from Ukambani are coming to bless us here. Kwa hivyo itakubaraka sana. Mungu awabariki na DJ Show ubarikiwe sana. I want to leave you guys with DJ. A song ambayo iko pale kwa juu inacheza pale ni Mwana Kondoo by mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa nani? Gashiri, Jackie Gashiri. It's a brand new song, maybe 1 or 2 days ago that I release. Alafu DJ, someone has requested umchezee pia Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. I think ni one of the followers wa pastor amesema akipata Mungu ni mmoja atafurahia sana. Kwa hivyo asanteni, see you next time. I am Teddy Psalmist mwana. Aha, but yes, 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 please.
May I share my number for those who want? For those who maybe would like to for prayers to follow later, my number is 0706 077171.
Yes. Yes. Umesema 07 06
0706 07,
06 0706, 07 71 71.
yeah, 07 71 71. Yes.
Nimepin pale kwa Facebook kwa yule yeyote ambaye angependa kupata namba ya mtumishi, nimepin pale kwa Facebook kwa wale ambao wanatizama. Asante sana Marian Mweni anasema barikiwa sana Teddy, hii siyo kawaida kuwaalika watumishi wa Mungu kunena na wana wa Mungu. Amen. Abarikiwe sana. And thank you so much all. I just wanted to finish my name. Teddy Psalmist, Mwana Ingola Masio, together the DJ Show. We see you again on Thursday. Hope mtatune by the way. Itakuwa baraka sana. See you next time. God bless you. Amen, amen. I am Teddy.